Na kwa mwanafamilia wa 2gether Online, ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, komenti za waja zimekuwa ni nyingi sana hapa kwa Mange Kimambi. Baada ya Mange Kimambi bwana kuwa amekuja na kueleza kilichomkuta jana usiku HARMONIZE kwenye kasino ya Sea Cliff, kwamba bwana alienda pale kugambo kucheza kamari na akapigwa kaliwa zaidi ya milioni 8. Zaidi ya milioni 8 in one night. Na hakukomea tu hapo Sea Cliff Casino, bali pia akahamia kwenye kasino nyingine kuendelea kugambo huko. Unaona bwana. Sasa hapa Mange Kimambi amekuja na kusema HARMONIZE amliwa milioni 8 usiku huu. Aiseni hivi kazi yote aliyopiga HARMONIZE show ya jana almost ikafanya for nothing. Maana mnaambiwa usiku huu, yani kama one hour ago HARMONIZE alikuwa kasino wa Sea Cliff na anagambo na akaliwa milioni 8. Hapo tunavyoongea ametoka Sea Cliff na group lake la marafiki wameenda Palm Beach kuendelea kugambo. Mnaambiwa hivi HARMONIZE haya ndo maisha yake, huwa analiwa 10 milioni mpaka 12 in one night hapo Sea Cliff. Mnaambiwa kijana most of his money zinaishaga casino. He is a hardcore gambling addicted. Mnaambiwa HARMONIZE yuko Sea Cliff Casino almost daily, hamkosi pale. Jamani, something has to be done, he needs help. Baba Levo pia mnaambiwa ana addiction hiyo hiyo ya gambling. Ila HARMONIZE ni wale wanaopoteza big money compared to kina Baba Levo. Yani katoka Sea Cliff sasa hivi badala ya kuliwa, baada ya kuliwa kaamua kuhamia casino ya Palm Beach. Huu ni ugonjwa. Hapo Sea Cliff Casino hawaruhusu picha, wana makamera kila sehemu. So picha au video zikiliki humu, wanaangalia tu kwenye kamera zao, wataona nani kando kapiga. So mbea wangu ameogopa kufotoa, ila habari ndo hiyo. Mwamba amepigwa zaidi ya milioni 10 in one night. Yakaja akasema kwamba, anasema kwamba ninavyomuona HARMONIZE naona ni kijana fulani hivi anayependa kuiga maisha bila kujua madhara yake. Haya sasa kaishia kuwa addicted, ndo basi tena alipofikia ni pabaya sana. Kwa sababu kama nilikuwa na bosi mmoja na yeye anapenda kweli hela akipata, anaenda kwenye gambling. Anasema mpaka kero yani. Yakaja akasema yani huyu mchezo wa gambling unamaliza vijana wengi mno, hata huku kitaa wenye 200, 300, 400 zao wana gambo through simu. Mimi nilimbrast mtu, nilikuta eji gambo 600,000 na akaliwa we, hakuamini. Baada ya kushika simu yake nikamwambia mbwa nyumba hujamaliza ila una gambo mpumbavu wewe. 600,000 sungenunua Spanish tiles ukaweka hata koridoni nyambafu wewe. Nilimnanga kweli kweli, nikamwambia anaenda kupotea. Mbona alianza kutubu na kusema alishagambo hadi milioni 4 akapata 900,000, akachezesha zote akapata 16, akachezesha hizo 16 akaliwa pyu na hela yote ya familia. Nikamwambia hutabarikiwa, una confess. Akatubu ameacha. Nikamwambia hutabarikiwa, akaconfess, akatubu, akaacha. Okay. Yakaja akasema kwamba kupiga picha tunafanya hivi: unapofika karibu na eneo la tukio unawasha video bila flash, alafu unaweka kwenye mfuko wa shati, alafu unaingia unaendelea na maisha. Kamera unaielekeza upande unaochukua tukio ichukue. Ukimaliza unatoka zako nje, unapo stopisha au unastopisha. Ukifika home una edit, unachukua kipande unachokitaka. Hivyo ndio elimu ya bure tunaotoa. Mwingine pia akaja akasema kwamba yani watu wanakufuru sana ise hizo hela umaarufu wake na kwamba na Diamond alivyochanga, kwamba hizo hela umaarufu wake na daa ilivyochangamka, ameshindwa kabisa kujenga hata tu vibanda, akawa anakula kodi kweli. Umeona Damange, hawa wasanii wetu wa hovyo sana.
Kwa sababu kwamba huyu jamaa anapupa kwenye kila kitu aisee, washamba kwamba washamba hawaishagi kumbe. Pia akaja akasema huyu naye mshamba sana, kutoka Chitoholi kaingia mjini kwa pupa, amuulize Mr Nice hela ziko wapi? Sie tumekaa pale tunasubiria. Kwa sababu kwamba huyu ana ushamba wa Kimakonde, ndio maana hadi leo hajajenga, anaishi nyumba ya kupanga. Nzie Diamond Platnumz mjanja, ana maapartment hata akifukia leo, hata akifukiwa leo, hata akifulia leo anaishi. Kwa sababu kwamba unaendaje nyumbani wakati Kajala Masanja hayupo? Angelikuwa na dem, angekuwa na kimuya cha kukaa na mpenzi wake. Na hivi vimvua vya Dar es Salaam. Kwa sababu kwamba anasemaje? Anasema every success in a secret sacrifice in a devilish attachment. Gambling is a spiritual attack. Huyu akaja akasema yani na kuiacha ni ngumu bila msaada wa Mwenyezi Mungu. Kwa sababu kwamba ndio maana it good manager awe mzazi. Lakini akasema kwamba ndio maana ni vizuri manager kuwa mzazi jamani, maana na uchungu na ukikosa unabarazwa bila kuogopwa. Mwingine akaja akasema huyu downfall yake ni kubwa kuliko Mr Nice, ni mshamba mno. Kwamba HARMONIZE downfall yake ni kubwa, maskini unakuja kwa kasi sana kuliko ule wa HARMONIZE. Bwana, wewe sijui una maoni gani bwana? Weka comment yako hapo chini. Na sisi tutapita nayo, lakini kwa wewe ambaye bado hujasubscribe, subscribe kwa taarifa nyingi zaidi.